Atoke huyo, atoke, atoke. Amezoea. Atoke. Amezidi sana huyo lione. Kwa mtoto gani? Atoke huyo.
Hivi baba, hivi unavyonifanyia unaona ni sahihi?
We jikaze, usiwe kilalamishi. Mambo yameshaingia mvavanyo, lazima tuangalie jinsi ya kuyavavanyua. Unavyozidi kulalamika, wewe ndo unayavavanya zaidi. Unaionaje hiyo?
Yaani unaniambia nisilalamike? Kwa nini nisilalamike wakati naongea kitu halisi? Unavyonifanyia hivi unafikiri mimi najisikiaje?
Wewe tulia, wewe unasikia hizo kelele zote unalalamika humu ndani, lengo lako ni nini?
Na hizo kelele zote ni kwa ajili yangu. Kwa nini iwe hivyo baba? Yaani natamani hata kujiua mimi.
Wewe karibu hilo fuko la nyanya kenge kenge.
Nimechoka baba.
Unachoka nini? Unachoka nini? Mimi baba yako ndio aluatani. Niachie huu msala nitausovu mimi mwenyewe kuanzia chini mpaka juu. Unaionaje hiyo?
Aya, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Angalia popote pa kuiweka, ila hili swala lazima tulimalize. Unaionaje hiyo?
Dad, ni nini unaongea?
Naongea kwa hebu twende tukawasikilize. Mimi na uhakika hili nalisovu. Wali not. Unaionaje?
Atoke. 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 Amezoea. Atoke. Atoke. Atoke.
Kistaarabu kabisa shehe, toka ndani shehe.
Atoke. Atoke, amezoea huyo, atoke.
Shehe wangu toka ndani bwana. Shehe.
Atoke. Atoke.
Nasemaje? Nasema hivi, utoka huko ndani maana umezoea kula mali za watu kwa nini? Kakaangu haiwezekani. Kwa nini nachukua mali zetu? Haiwezekani kakaangu. Toka huko ndani humo. Toka.
Atoke.
Sikilizeni. Sikilizeni, huyu hapo ametoka, hamna haja kupiga mikelele. Njoo.
Naam shehe, njoo. Shuka hapa.
Kakaangu si ndo huyu? Si ndo huyu?
Shuka hapa tujadili. Ndio yeye.
Shuka.
Naam.
Yaani haiwezekani.
Shuka tuongee hapa. Au tukushushe sisi?
Kwanza tusikilizane. Mnasikia? Mkija hapa lazima mje kwa hoja. Mnaionaje hiyo? Kwa sababu nikiwaangalia hapa kuna wanaume na wanawake. Lakini kitendo cha wote kubwabwaja naona kama wote mmevaa madela. Mnaionaje? Basi tusikilizane. Tusikilizane. Si kikubwa mnachokitaka, mnataka nini? Mimi nishakijua. Mnaionaje hiyo sasa? Ngoja. Toba, toba, toba. Toba.
Takuja tukuumiza mzee. Ya unatudhulumu mali zetu, alafu unatuambia kwanza.
Sasa
Msimpige, tulieni.
Asipigwe.
Msimpige, tulieni jamani.
tusikilizane. Tusikilizane jamani. Kikubwa si mazungumzo.
Ndio.
Mambo si yanaeleweka. Mimi sina tatizo na nyie. Basi twendeni kwenye kikao. Mnaionaje hiyo?
Hapa hapa kikao wapi?
Hapa hapa, leta mzee tuzungumzie kikao hapa hapa. Unataka twende wapi wewe? Tuambie maneno ya kijinga. Wewe mzee.
Tukae kikao, tukae kikao.
Utapigika.
Tukae kikao. Kama tulivyokubaliana kwamba kwenye kikao tutayamaliza. Toka nimezaliwa kwa masononeko makubwa, leo ndio nyumbani kwangu nimepata kuvamiwa. Nashukuru mmekubali kikao. Mnaionaje hiyo? Mwanangu Konzela, usiwe na wasiwasi. Hili mimi nitalisolve. Yaani usije ukaweka sura utafikiri imekupalama, unawaza nani wa kukupelekea moto ukaogopa. Nikiangalia yule shehe pale, Akienda sana ni mlauloje huyu. Hata laudi moja anaweza asimalize. Unaionaje hiyo? Sasa kama nilivyowaambia kwamba tukae kikao mkanielewa. Kweli nakili nyie wote hapa mlitoa mahali kwa kila mmoja kwa wakati wake kumuoa binti yangu Kigoli Pisikali. Ni uongo ni ukweli? Sasa wewe kule mweupe ulitoa shingapi? Nishawasahau.
Mimi nilikutuma laki wewe. Nilikatuma laki kwako ndio nataka mtoto huyu. Yaani mahali, laki ya mahali ile. Ndio nimekuja kuchukua jiko. Ndio nataka nikadevele na mtoto huyo.
Kweli laki inauma. We kabila gani?
Mimi ndio nataka mke. Kabila na mahali ndio viendani hapo.
Huyu anaelekea kukosa mke, nishamjua Makonde huyu. Sasa sikia vizuri. Mwanangu hawezi kuolewa na Konde Gang for everybody worldwide.
Sasa mbona laki ndio ulipokea?
Nakwambiaje, mwanangu hawezi kuwa wa worldwide. Umekosa mke.
Ha?
Mbona laki njoo ulipokea, nauliza njoo.
Hey. Yaani mzee huyu.
Sikujua kani Makonde for the gang. Uende jimu alafu ukitoka upate mchumba mwingine umwache mke wangu. Hiyo nimekukanseli we haumo. Naendelea. Ngoja ngoja subiri. Wewe mwenye rasta wewe. Wewe ulinipa shilingi ngapi na unaitwa nani?
Kwa haina haja kushukuru. Eh? Ai, yaya. 70,000.
70,000 ndio unahangaika kuongea hivyo, utafikiri unataka kukata kimba. Sasa sikia. Sasa wewe rasta manfala ile silasi. Hata nikisema nikupe mwanangu na hicho kigugumizi utaiona ilipo kweli? Unaionaje hiyo? Au itapita pembeni? Kwenye hiyo 70,000 kila nikiangalia naona wazi mwanangu anaenda kuolewa na muhuni. Akaolewe na Lucky Dube Rastafari ile silasi. Kweli? Ukamvutishe fegi, ganja. Mwanangu hawezi kwenda. Umeionaje hiyo? We nimekukanseli. Subiri, wewe unasemaje wewe? Wewe ulinipa shilingi ngapi na unaitwa nani?
Shehe wangu mimi kwa jina naitwa Ashraf.
Subiri kwanza, kaza sauti. Kaza sauti. Utanitamanisha. Umeionaje hiyo? Haya, endelea.
Shehe wangu kwa jina naitwa Ashraf almaarufu kama Ashraf Kisomo. Naam. Na katika kumbukumbu zangu wewe nimekupatia shilingi milioni 2. Si ndio dadangu?
Kweli kabisa kakaangu.
Katoa nyingi.
Naam. Lakini achilia mbali hiyo milioni 2, bado kuna 250,000 nilikupatia wewe.
Wala ngoja nikusome. Mbona umeongea kubwa? Ngoja nikusome. Ah, wewe ndio unatokea Unguja.
Zote hizo kwa nataka ujenge nyumba.
Dadangu. Shehe, hizo hela zote nilizokupa, kama umeamua kunidhurumu, mimi nasema familillahi, namwachia Allah.
Wewe kalibu wahidu fuko la nyanya wewe, unipe mimi hela alafu mwachie Mungu. Tunadaiana hapa hapa. Wewe subiri, hamna kumwachia Mungu hapa, tunalimaliza hapa hapa.
Si umeamua kunidhurumu, namwachia Mwenyezi Mungu.
Wewe acha dharau wewe kalibu wahidu fuko la nyanya unataka kunifanyaje? 2,200,000 mwachie Mungu. Watu wamepalama hapa kwa 10,000 10,000. Usimwachie Mungu, tunayamaliza hapa hapa. Unaionaje?
Kama umeamua kudhurumu na wewe unaona ni haki yako hiyo hela, wewe chukua.
Usimwachie Mungu, nimekwambia tunalimaliza hapa. Unaionaje?
Nitamwachia Mwenyezi Mungu.
Usimwachie, nakwambia. Unaionaje? Usimwachie, tunalimaliza hapa. Bora tukabane, ila usimwachie Mungu. Nyie mmwachiaji Mungu je? Na wajua vizuri. Ningekusikia tena umemwachia Mungu tutakosana.
Sawa, tumalizane basi.
Haya, wewe mwenye blichi utafikiri Bob Marley, sijui Pepe Kalle wa Kongo yule nani, sijui nani Mayele. Ulikuwa unasemaje na leo lishangazi lako hapo hapo kwenye shingo?
Mimi shehe kwanza kanitisha, katoa hela ndefu, alikuwa anataka ajenge nyumba eti. Mwanamke gani wa kutoa milioni 2? Umerogwa. Mimi sikia, mimi nimetoa pesa nyingi, lakini sio hizo unazozijua wewe. Kuna zingine nilikuwa nampa Haji Geto. Wewe Geto kwangu unapajua. Sasa kama mtu nishaekeza zaidi ya 9800, alafu mtoto Haji Geto, wewe kuweza? Upo nyonyo, upo titi. Sasa sikia, mimi nimempa hela na we jana nakumbuka ulisema nikutumie 9800, nitume 11,000 utoe ili uweze kunipa changu, na ukaniambia harusi sijui wacheza vigoma ni hela hiyo hiyo. Na unaona mimi nilivyo, mimi noma. Yaani kwamba hela zangu ni nyingi mpaka naambiwa harusi hiyo hiyo 9800, ndoa mshenga, hadi akasema atawalipa wacheza ngoma kwetu 9800. Why not? Usinipe changu ni mimi ninawashwa hapa nikapeleke moto, nina ugwadu.
Wewe ombi lako nimelipokea, lakini nimekaa nikalitafakari. Si ulinitumia kwenye simu wewe?
11,000 jana. Jina likaja Selemani Sele.
Si ndio Sele?
Sele, usinikumbushe jana nilikuwa kitambaa Sele.
Selemani we. Sasa nisikilize vizuri.
Sele, oh, tulia nimalize. Selemani we Sele. Alalala lila.
Ada. Nilikwambia utapika utakula kwa mama ntilie.
Na bahati. Ulisema hiyo 11,000 na mziki umo umo. Mimi na bahati.
Sasa ulivyoituma kwenye simu nisikilize vizuri. Ulivyoituma kwenye simu unazielewa vizuri. Ulivyoituma kwenye simu wakala alinikata. Alafu siku ile naenda kutoa, ilikuwa Jumamosi, wakala alikuwa ameenda kusali Sabato. Nikakaa pale nikaingiwa na ushetani, nikaagiza nyama nikala. Kipindi namsubiria wakala. Wakala anakuja mpaka pale nilikuwa nadaiwa 9750. Kwa hiyo nakuja kutoa nalipa pale, nikajikuta bado nadaiwa. Kiufupi nilitoa hela yangu nyingine pale. Kwa hiyo wewe usibaki hapa na kudai. Unaionaje hiyo?
Ukalipe nyama zangu.
Nakudai wewe usiondoke, mtanisaidia kumkaba huyu. Unanielewa vizuri?
Nakuachia hata
Subiri, wewe ulikuja unashadadia sana. Ulikuwa unasemaje na wewe?
Mimi bwana mzee wangu nimewasikiliza ndugu zangu hao wote. Lakini mimi pia ni miongoni mwao kwamba wale walioleta barua ya posa hapa na mahali. Sijui unanikumbuka vizuri. Sasa mimi nimekuja kuona kitu kimoja. Pesa tulizotoa hapa na ndugu zangu hao wote, mimi naona kama vile thamani yake haikidhi kabisa, yani na uzuri wa binti yako.
Shehe.
Yaani kama tunakuonea.
Una akili? Una akili, nipe mkono.
mkono wa nini utakuwasha wewe
Wewe kaa utanielewa.
Shehe wangu.
ukiupeleka sehemu zetu.
Yaani ndio tumetuma laki.
Shehe.
Huo mkono ukiupeleka sehemu zetu utaleta lawama.
Sikiliza, sikiliza.
Utaniumiza baba.
Sikiliza.
Sabini.
Shehe.
Subirini basi kwanza, hamjanielewa.
Nimetoa milioni 2. Milioni 2 hazina thamani ya yule binti.
Ya wapi?
Tulieni basi, mnielewe vizuri.
Mimi 9,000 hii.
Wewe mzee wangu utanielewa tu. Sasa mimi nilikuwa namaanisha kitu kimoja. Wewe si binti yako wa kumzaa?
Kabisa.
Eh? Damu yako kabisa na mnafanana wenyewe.
Ni binti yangu tena spamu yangu. Kama hujui siku hiyo nakupata nilikunywa mkongo. Na nilikula, subiri nimwambie ukweli.
Sasa
Na nilikula miogo na karanga. Bao la sita ndo kapatikana.
sawa sawa.
Ehe.
Sasa leo spamu zako zinakuponza. Mimi nilikuwa naona tufanye kitu kimoja. Tuachane kwanza na huyu mwanao. Tuachane naye. Ila sisi tunataka tudili na wewe. Na kwa bahati nzuri mimi sitembeagi bila chochote kitu.
Mimi nakuelewa.
Mafuta la mganda tena karibu wahidu kenge fuko la nyanya umelabwa.
Shehe, shehe unaenda wapi shehe?